Okay, hii Kitama Update na mimi ni Hudhaifa, nipo na miongoni mwa watiania wa CCM katika nafasi ya udiwani kata ya Milongodi. Ataenda kutuambia maneno machache kuhusiana na mchakato mzima wa kura za maoni ulivyoenda, na atatoa maoni yake tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa 2025 mpaka 2030. Hivyo ndugu mtazamaji wa Kitama Update, sikiliza interview yetu hii uweze kutupa comment pindi ambapo tutakuja kuiupload video yetu hii. Karibu sana. Karibu sana mheshimiwa. Hii ni Kitama Update na mimi naitwa Hudhaifa Bashiru.
Ndiyo.
Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kufanya interview na wewe. Utatuambia maneno machache sana kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 2030. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bilai Samre Mohamed Mabano, wananitaga Pizzo Traole.
Sawa sawa. Tulikuwa kwenye mchakato wa kura za maoni za CCM siku ya jana na leo tupo hapa ofisi za CCM wilayani Tandahimba kuja kusikiliza nafasi za wabunge, namna ambavyo mchakato ulielekea.
Ndiyo.
Mimi nirudi kwenye nafasi yako ukiwa kama mtiania katika kata ya Milongodi, mchakato uliendaje na nini kimetokea au matokeo yako vipi katika kura za maoni?
Moja ni shukuru mimi kama mwanachama Chama cha Mapinduzi, kata Milongodi tulikuwa watiania watano, lakini mchakato baada ya kufanyika chama kikawa na maamuzi yao kuanzia ngazi ya kata, wilaya hadi mkoa, kadhalika hadi taifa kama sijakosea. Mchakato namna ulivyoenda, yalirudi majina, miongoni mwa majina ambayo yalirudishwa pamoja na jina langu, na nikakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa hatua zote ambazo viongozi waliopata dhamana kwa ajili ya kupitia majina ya watiania waliliona jina langu, na hiyo sio kwa ujanja wangu, ila kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu tunapanga na Mungu naye anakuwa na jambo lake. Kwa hiyo baada ya kuliona jina langu limerudi, tukaingia kwenye mchakato wa kutafuta kura za maoni, tukazungumza na wajumbe na wajumbe walitupokea. Okay.
Kulikuwa na joto huko Milongodi, hasa katika upande wetu wa CCM.
Ndio.
Naambiwa hali huko ilikuwa tete, watiania wote wana ushawishi. Wewe ukiwa kama miongoni mwa watiania ambao wameongoza kura za maoni, nafsi yako inajisikiaje? Maana hali ilikuwa sio ya kawaida huko.
Moja, mimi kwenye siasa ni mtu ambaye nimeielewa sana siasa na najua nini maana ya siasa. Kwa hiyo kwenye swala la kwamba kulikuwa na joto, joto halikosekani, lakini kwa upande wangu sikuona joto la aina yoyote.
Kwa hiyo wananchi wa Milongodi watarajie mambo mazuri endapo chama kitakuamini waipeperushe bendera ya CCM na taifa kwa ujumla.
Sio tu kutarajia mambo mazuri peke yake, ila nataka nitengeneze pia na nguvu ya chama ili chama kiendelee kusemwa na kuzungumzwa vizuri au mazuri ambayo daktari wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan atakapokuwa anashusha maendeleo kule kuja kuyaleta huku tuliko sisi, ambaye mimi kama nitakuwa nimepata hiyo nafasi, basi wananchi wale wanufaike na keki ya taifa ambayo na wengine wanaendelea kuipata.
Mazuri. Hongera sana mheshimiwa. Sasa hivi tulikuwa tunasikiliza zilikuwa zinasojwa idadi ya kura hapa za maoni kwa watiania wa nafasi ya ubunge ndani ya jimbo la Tandahimba. Una lipi la kuzungumza katika huu mchakato ambao tumetoka kusikiliza matokeo yake muda sio mrefu?
Ndio. Mchakato umefanyika. Nina imani kwamba kwenye kuchagua au unapoingia kwenye masuala ya kiuongozi, hasa nafasi za kuchaguliwa, inatakiwa tu kubaliane na kila kitakachotokea mbeleni, sawa? Kwa sababu kunakuwa na ushindani, na asiyekubali kushindwa huyo sio mshindani.
Mshindani. Asante sana mheshimiwa mtiania wa katika kata ya Milongodi.
Ndio. Ndio.
Jamani, hii ni Kitama Update. Tulikuwa na kiongozi wetu bingwa sana, mkongwe wa siasa ya CCM, ameiva kweli kweli. Asante sana, karibu sana Kitama Update.
Nashukuru ndugu zangu wa Kitama Update na jitihada zenu naziona, kazi yenu inaonekana, kazi ambayo imetukuka, na mimi niombee tu kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Asante sana, asante sana kiongozi. Karibu sana.
Shukrani sana.
Jamani, nilikuwa na kiongozi wangu bingwa huyu. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Kitama Update. Tutakuwa na exclusive interview nyingi na viongozi mbalimbali ambao wametia nia na ambao wataenda kuchaguliwa na CCM na taifa kwa ujumla na viongozi wengine.